Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ninakuletea watu watatu ambao siku ya Kiyama Allah hatawasemesha wala kuwatizama kabisa. Yaani watu hao moja kwa moja ni motoni. Watu watatu ambao siku ya Kiyama Allah hatawasemesha wala kuwatizama. Watu hao ni: wa kwanza ni kiongozi muongo. Kiongozi muongo Allah hatamsemesha wala kumtizama na kupelekwa motoni moja kwa moja, kwa sababu alipokuwa duniani Allah alimpa uwezo wa kumiliki kila kitu mpaka kuongoza jamii yake. Kwa hiyo kama Allah aliweza kukupa vitu kama hivyo na bado ukaendelea kuwazungumzisha watu uongo, kutoa ahadi ambazo si za kweli, siku ya Kiyama kiongozi huyu Allah hatomtizama wala kumsemesha. Kiongozi huyu haijalishi yuko katika sekta gani, aidha ni sekta ya serikali, aidha ni sekta ya msikiti, sekta yoyote ile, ila akishakuwa kiongozi muongo, basi siku ya Kiyama Allah hatomsemesha wala kumwangalia, isipokuwa atamtia motoni moja kwa moja. Wa pili ni mzee mzinifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba mimi ninakuonea haya wewe mzee, hivyo na wewe unatakiwa unionee haya mimi kwa kuacha madhambi. Uzinifu umekatazwa kwa kila mtu, lakini uzinifu ni una madhara zaidi kwa mzee kuliko kwa kijana. Yaani ni kwamba mzee akishakuwa mzinifu, adhabu yake itakuja kuwa ni kali kuliko mzinifu kijana. Leo hii tunaona wazee, tunasema yaani mtaani tunao wazee kama mtu anajiita mzee wa dogodogo, mtu mzima huyo ana wake zake, lakini vitoto vya 2000 yeye kwake havimpiti. Vichochoroni baba anapambana na vijana kwa ajili ya kusimamisha watoto wa watu, kuharibia maisha. Hatusemi kwamba eti vijana ndio wazinifu, hapana. Lakini moja ya watu ambao siku ya Kiyama Allah hatawatizama usoni wala kuwasemesha, yani ni moja kwa moja tu hao ni motoni. Mmoja wapo ni mzee mzinifu. Wewe mzee mzinifu, popote ulipo, acha, kwa sababu Allah hapendi. Watatu na mwisho ni maskini jeuri. Maskini jeuri, nadhani utajiuliza kwa nini ni maskini jeuri? Ni maskini jeuri, moja ya watu ambao Allah atawaingiza motoni siku ya Kiyama na hatawasemesha wala kuwatizama. Mmoja wapo ni huyu maskini jeuri. Unapoongelea maskini jeuri, unakuta kweli mtu ni maskini, anahitaji msaada, lakini ni jeuri kiasi kwamba ujeuri wake unawazuia hata watu ambao wana zaka zao wanataka wampe, wana sadaka wanataka wamsaidie, kutokana na ukali wa maneno yake, kutokana na ukali wa hulka yake, watu wanashindwa kumsaidia. Hivyo moja ya watu ambao wataingizwa motoni siku hiyo pasi na kusemeshwa na Allah ni maskini jeuri. Haimaanishi kwamba tu ukiwa maskini, no, kuwa tu kawaida, usiwe katika silka na tabia za ujeuri mpaka watu wakakusema kwamba wewe ni mjeuri. Kuna watu watahitaji kutoa msaada juu yako, ila wataogopa kutokana na ukali wa maneno yako au ukali wa tabia yako. Mpaka siku nyingine tena, wahadha, salamu alaikum. Ni mimi Mwajabu binti Maulidi ama Ukhty Jabu. Usisahau kusubscribe YouTube channel hii. Mpaka siku nyingine tena, wahadha, salamu alaikum.